Kila wakati ukilifikiria unaanza kujihukumu, unaanza kujilaumu na kujiuliza, hivi ni mambo gani haya? Mbona ni kama ndoto, sielewi. Hivi ni kweli alikuwa serious kweli? Anasema kweli sina nafasi? Ni mtu ambaye tumetoka mbali, tumefanya mambo makubwa, nimemsaidia pakubwa, lakini leo huyo huyo ambaye nilimsaidia, nilimfanyisha kila kitu, lakini leo ananiambia hana nafasi. Nataka nikwambie kwamba inapofikia ex wako akakwambia hivyo, yani asilimia kubwa lazima anakuwa na option. Anakuwa ameshampata mpenzi ambaye anapata furaha, na furaha anayoipata sana sana ni ya tendo la ndoa, hata sio kitu kingine. Kwamba unakuta wewe kwako sasa ameshachoka kushiriki tendo la ndoa na wewe, kwa hiyo anaamua atengeneze mazingira ya kuondoka ili apate kitu kipya. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi utahama, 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 lakini tendo la ndoa ni kitu kile kile. Utofauti tu ni watu, utofauti tu ni mitazamo, utofauti tu ni mazoea, utofauti tu pia ni muda. Tena mtu yule ambaye umeweza kukaa naye kwa muda mrefu sana, labda miaka 5, mpo kwenye uchumba, mmevumiliana, ina maana ni mtu ambaye mimi nahisi ndo sahihi hata wa kuweka kwenye ndoa kuliko yule ambaye umemuona siku moja, umemtamani, umeenda naye siku ngapi, alafu unahisi kwamba uhamishe moyo wako wote umwekee yule. Yule humjui vizuri, kwa hiyo kuja kuumiza usije ukashangaa, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie kwamba wewe uliyeachwa, ambaye sasa unajiona kwamba thamani yako hakuna na umeambiwa kwamba hauna nafasi tena kwa mpenzi wako, wewe upe muda nafasi.